Na mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, ni Ijumaa nyingine tulivu kabisa. Basi karibu sana katika kipindi chetu cha Pita Pita Zetu Kiroho, na tuna somo moja zuri juu ya kujizuia. Mwalimu yuko tayari, karibu tujifunze kwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji wangu wa The Servant Media, nipende kukaribisha siku nyingine nzuri kabisa ya leo tarehe 11 mwezi wa 12 kwenye mfululizo wa masomo mbalimbali ambayo unayapata hapa hapa The Servant Media. Naamini umeendelea kubarikiwa na masomo haya na unaendelea kuwashirikisha watu wengine. Asante kwa comments ambazo unaendelea kuziweka hapo chini, na hata kama una maswali tunaendelea kukaribisha, tukipata muda tutayapitia na kukusaidia zaidi. Leo tuna somo lingine zuri kabisa lenye kichwa cha habari kinachosema uwezo wa kujizuia huleta ushindi maishani. Uwezo wa kujizuia huleta ushindi maishani. Na mstari ambao tunausimamia unatoka waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 25. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 25. Nitausoma. Unasema hivi: na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo. Narudia. Na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo. Uwezo wa kujizuia huleta ushindi kwenye maisha. Kama kuna eneo la muhimu linaloleta ushindi kwenye maisha ya mtu, ni eneo la kuweza kujizuia, au tunaweza kusema kujitawala. Ni eneo ambalo linaleta ushindi mkubwa sana kwenye maisha ya mtu. Na Biblia inaita hii hali au hili jambo la kujitawala au jambo la kujizuia kama kuwa na kiasi. Kwa hiyo ukiona sehemu nyingine anasema kuwa na kiasi, maana yake anasema ni kujizuia au kujitawala. Huu ni uwezo wa mtu kujitawala, kutawala matamanio yake au hisia zake za sasa kwa manufaa ya baadaye. Hiyo ni kiasi. Uwezo wa kuyatawala matamanio ulionayo au hisia ulizonazo sasa kwa manufaa makubwa ya baadaye. Na Mungu alipomuumba mwanadamu, hata wanyama, ameweka hichi kitu ndani yao, uwezo wa kujizuia. Ingawa sasa hivi ni changamoto kubwa sana, watu wengi wanashindwa kujizuia, lakini wanyama wamepewa uwezo, mwanadamu amepewa uwezo. Alipotumuumba mwanadamu, akaweka uwezo wa kujitawala, akaweka uwezo wa kujizuia ndani ya mtu. Na ukweli ni kuwa kujitawala huko au kujizuia huko ndiko kunapokupelekea mtu kuwa na nidhamu binafsi ya maisha. Kwa hiyo kujitawala, kujizuia kunapelekea nidhamu binafsi ya mtu kwenye maisha. Kwenye mstari wetu ambao tumeusoma leo au tumeusoma sasa hivi, Paulo anatumia mfano wa kawaida kwenye maisha ili tuelewe ili jambo la kujizuia, ili tuelewe umuhimu wa kujizuia, ili tuelewe namna ambavyo kujizuia kunavyoleta ushindi kwenye maisha. Anatoa mfano wa wanariadha. Anasema ili wanariadha waweze kushinda, ili mwanariadha aweze kupata tunzo, anajizuia kwenye mambo yote. Kuna mambo hayafanyi ili aweze kushinda mbio. Kama umefuatilia, wafuatilie tu wanariadha, utaona atakuwa na discipline, kubwa sana ya chakula anachokula. Hata kama wenzake wanakula, yeye hatakula. Lengo, ana ndoto za kuja kuwa mshindi. Kuna mambo anajizuia, kwa hiyo hatakubali anenepe ovyo, hatakubali nguvu ziongezeke zaidi, hatakubali aishiishi ovyo, achelewe kulala, afanyeje? Kwa hiyo kuna mambo anajizuia akiwa na lengo la kuja kuwa mshindi. Kwa hiyo hata kama watu wengine watafanya, hata kama watu wengine watakuwa wanafanya hayo mambo, yeye atajizuia ili apate, kwa sababu anajizuia kwa lengo fulani alilonalo. Kwa hiyo atajizuia, anajizuia nini? Atajizuia, atajilazimisha, hata kama mwili hautaki, atafanya mazoezi, ataamka asubuhi, atapanda milima, atakimbia huku na huku. Lengo ni ili apate tunzo. Ndicho anachokisema Paulo.
Kwa hiyo maana yake anataka kutuambia nini Paulo? Hakuna ushindi bila kujizuia. Hakuna ushindi bila kuwa na nidhamu fulani ya kujitawala. Hakuna huo ushindi. Kwa hiyo lazima ujizuie. Hivyo hivyo kwa hao wanashiriki umisi au wanashiriki urembo na Miss Tanzania hao, utakuta wembamba anaanza kujipanga 1 year before, mwaka mmoja kabla, miaka miwili kabla, anajizuia baadhi ya mambo. Anakula kachakula kadogo, anakula mayai, hali wanga, anajizuia. Unamuona yuko slim, anakuwa mwembamba, anakata uzito, anajizuia kufanya mambo fulani ili aje kuwa Miss Tanzania. Hata kwa mabondia kuna mambo anayafanya, hauwezi kupata ushindi kwenye maisha hujaweza kujizuia. Lazima uweze kujizuia. Kwa hiyo ndugu yangu, jambo la kujua ni kuwa hakuna kufanikiwa kwenye eneo lolote la maisha pasipo kujizuia au kujitawala. Hakuna. Hakuna. Hakuna kufanikiwa au ushindi au kupata ushindi kwenye eneo lolote la maisha yako kama utaweza kujizuia. Hii iwe ni kwenye biashara. Kama unafanya biashara, ni lazima utajizuia kwenye baadhi ya mambo. Utajizuia kuchezea pesa ovyo. Utajizuia au utajitawala kwenye matumizi yako. Kuna mambo hutayafanya kwa sababu una ndoto fulani ya biashara yako. Kwa lazima ujizuie. Utajizuia, utajipa nidhamu ya kuweka akiba. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Unaweka akiba kwa lengo la kuja kuanzisha biashara ingine mahali, kwa lengo la kuja kufika mahali. Hata kama wenzako watakula, hata kama wenzako wataona kiatu kizuri, hata kama wenzako wataona chakula kizuri, wewe utajizuia kwa sababu kuna kitu, kuna biashara nyingine unataka uifanye. Kwa hiyo lazima ujizuie kwenye biashara. Kama kwenye huduma, kama sisi watumishi, kuna mambo utajizuia. Kuna watu wengine wanayafanya, mimi sitaweza kufanya, hata kama wengine wanafanya. Utumishi utajizuia chakula. Kuna vyakula, kuna muda utakula kwa sababu ya huduma. Utajipa nidhamu ya kuomba, hata kama mwili hautaki, utauamsha usiku uombe. Utasoma neno hata kama wenzako wanaonaje. Kwa hiyo hiyo ni nidhamu, hiyo ni kujitawala, huko ni kujizuia kwenye baadhi ya vitu kwa sababu ya utumishi ulionao. Kwa mfano kwa wanandoa, lazima kujifunza kujizuia, lazima kujifunza kujitawala, kutawala hasira. Lazima utawale hasira. Kama utakuwa na hili, kama hujajua, kama utakuwa mtu wa ghadhabu, ndio unasikia kila siku kwenye magazeti, huyu kamchinja mke wake, huyu kampiga kisu mume. Unadhani nini? Ameshindwa kujitawala, kutawala hasira. Utauziwa. Mke wako ataenda kinyume na wewe, mume wako ataenda kinyume na wewe, ataweza kafanya jambo likakukasirisha kabisa. Kama utaweza kujitawala, utaua. Kama utaweza kujitawala, utaua. Kwa hiyo kujizuia mambo yako ukiwa kwenye ndoa, lazima utajifunza kujizuia mambo yako. Lazima utajifunza kusikiliza zaidi. Una mambo ya kuongea tena, kama ni mwanaume lazima ujifunze kujitawala, kusikiliza. Ataongea, wanawake wamepewa uwezo wao, wanaongea sana maneno 23,000 kwa siku. Wanaume anaongea 7,000, umeongeaji sana. Lakini lazima ujifunze kusikiliza zaidi. Lazima ujifunze kujitawala, kujitoa sadaka, sacrifice. Love is a sacrifice. Love ni kujitoa. Kwa lazima ujifunze kujitawala kwenye eneo lolote. Kwa vijana lazima ujifunze kutawala mwili. Ni lazima ujue namna ya kutawala mwili wako. Kuna mambo ni lazima uzuie mwili wako kuwa hautaupatia kamwe, hata kama utapiga kelele. Huwezi kuwa na hamu ya kula wiki nzima bila kufunga, kisa unaonea huruma mwili. Hautafika. Mwili siku zote unasumbua huko hivyo. Huwezi sema nakutana na watu wengi sasa wanasema nashindwa kufunga, nashindwa kujizuia, mwili unawaka sana. No, hatuwezi kuachia mwili ufanye tu ngono kisa mwili unakusumbua. No, lazima ujifunze kujitawala. Tuna mifano mingi ya watu maisha yao yameharibika kwa sababu walishindwa kujitawala, sababu walishindwa kujizuia. Future yote inaharibika.
Anapoteza maisha yake yote, mipango ya maisha yake inakatika kwa sababu alishindwa kuuzuia mwili. Lazima ujifunze kuzuia. Tumepewa mfano wa Paulo. Anasema ili ashinde taji linaloharibika la hapa duniani, anauzuia mwili wake, anajizuia kufanya mambo ambayo yangetakiwa yafanyike. Usije ukajiachie tu ukaseme mwili umenizidi, sijui nimeshindwa, unaona pesa nimetamani zaidi. Lazima ujifunze kuwa na self control, kujizuia. Hatuwezi kutokuwa na nidhamu ya kuweka akiba kisa tuna mahitaji ya sasa. Kwa sababu tu kuna vitu unavitamani, kuna vitu macho yametamani, unasema siwezi kujizuia, siwezi kuweka akiba kwa sababu ya mahitaji ya sasa. Ndugu zangu, kusudi tuweze kufika kwenye ndoto zetu kubwa zilizo mbele yetu, kuna mambo hatutayafanya hata kama watu wengine wanayafanya. Narudia, unaweza ukasahau yote, kumbuka maneno ya mwisho. Kusudi tuweze kufikia, kusudi uweze kufika kwenye ndoto zako kubwa ulizonazo, mtazamaji wangu, kuna mambo hutakiwi kuyafanya hata kama wenzako wote wanayafanya. Uwezo wa kujizuia uko ndani mwako. Mtu anajizuia kula, mtu anajizuia kufanya jambo fulani. Angalia watu wa mazoezi, kuna vyakula awali. Angalia watu wa mpira, kuna mambo hawayafanyi, wanajizuia hata kama ni kitamu. Anajizuia kula sukari, anazuia kunywa soda, anazuia kufanya hichi kwa ili aweze kushinda. Na wewe kuna mambo yako unatakiwa uyashinde. Inatakiwa ushinde tamaa za ujana, inatakiwa ushinde kwenye biashara, inatakiwa ushinde kwenye huduma, inatakiwa ushinde kwenye hicho unachokifanya. Lazima ujifunze kujizuia. Uwezo wa kujizuia Mungu ameuweka ndani ya mwanadamu. Self control iko ndani ya kila mwanadamu. Nikuombee mtazamaji wangu, Mungu akusaidie. Kama unapita changamoto unashindwa kujizuia, unao huo uwezo. Mwili hauwezi kufa kwa sababu umeunyima kitu. Huwezi kufa kwa sababu umeunyima kitu. Na shida, kuna vita kubwa sana kati ya mwili wako na roho. Mwili unajua unaishia hapa duniani, ndio maana unakusumbua. Roho yako inaenda mbinguni, ndio maana kila unachotaka ukifanya cha kiroho mwili unapinga, kwa sababu mwili unajua unaishia hapa. Sasa ushinde, uzuie, usubject, uweke chini ya miguu yako, uambie hapana, sitakuruhusu kufanya hili. Nina future, nina malengo yangu ambayo ninayo. Tuombe. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya somo zuri ambalo umetupa siku ya leo. Ninamwombea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambao amelifuatilia somo hili. Mpe uwezo wa kujizuia ili aje kupata tunzo kubwa mbele yake. Hakuna tuzo kubwa, hakuna kombe, hakuna ushindi, hakuna mafanikio kwenye biashara, hakuna mafanikio kwenye elimu, hakuna mafanikio kwenye ndoa, hakuna mafanikio kwenye eneo lolote pasipo kujizuia. Msaidie mtazamaji wangu aweze kujizuia mpaka utakapokutana wiki ijayo. Ukatulinde na ukamlinde, tukakutane tukiwa na afya na uzima tele. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, naamini hakika kuna kitu ambacho wewe na mimi tumejifunza kwa habari ya kujizuia. Inawezekana kuna wakati mwingine tulitamani kufika mahali fulani tukashindwa kwa sababu tulishindwa kujizuia. Basi tuendelee kufanyia mazoezi, tuendelee kufanyia kazi hicho. Tukutane tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe kama ulikuwa hujasubscribe, lakini pia kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Uncle Photographer, Victor_Vema, lakini pia kwa EAV I Kanuti.